Ambapo mbunge maalum na katibu katika chama cha maimamu na wahubiri wa Kiislamu CIPK Sheikh Mohamed Dor amekamatwa na maafisa wa upelelezi mchana wa leo na kufikishwa makao makuu ya idara ya upelelezi ili kuhojiwa. Viongozi wa Kiislamu walioghadhabishwa na kukamatwa kwake wamejitokeza kulaani kitendo hicho cha polisi wakisema ni kinyume cha sheria. Kulingana na viongozi hao, Sheikh Dor alikamatwa na watu wanne wasiojulikana na hawakujitambulisha kama maafisa wa polisi. Kufikia sasa familia na jamaa ya Sheikh Dor hawajui alipo, na kama anavyotuarifu Mohamed Mahmud, kukamatwa kwake huenda kumetokana na matamshi yake ya hivi majuzi kuhusu ufadhili wa vuguvugu la MRC.
Ilikuwa ni saa za mchana pale mbunge mteule Mohamed Sheikh Dor alipojikuta katika mkono mbaya wa serikali. Alikamatwa na kutupwa ndani ya gari moja la binafsi katika barabara ya Standard hapa jijini Nairobi. Hata ingawa ni kiongozi mashuhuri, kukamatwa kwake kumewaacha jamaa zake na maswali chungu nzima, kwani hadi kufikia sasa wanaendelea kumsaka na hajaelezwa alikopelekwa.
Niongee nini na mimi sijui kuendelea nini. Nimekuja kumtizama, maanake mimi ni dereva wake, sio?
Kwa hivyo na wafanye haki, ikiwa wamweka mahali watujulishe familia yake kuwa mtu wenu yuko mahali gani. Hivi ndivyo desturi ya kufanywa, na watu wanaojua utu ndivyo wanavyofanya.
Dor hakukosa mtetezi, hasa wengi wakidai kuwa haki zake zilikiukwa. Hadi sasa anakozuiliwa mbunge huyo ni kitendawili.
And Kenyans voted overwhelmingly that there is going to be the rule of law in this country, that no arrest will take place without an arrest warrant. Nobody is just going to be detained without being told why he has been arrested.
Dor akajipata matatani kutokana na matamshi yake kuhusiana na kundi la Mombasa Republican.
Sasa wewe unataka kushindana na mahakama, ngoja mahakama iseme kwamba MRC ni chama cha haramu, hapo ndio umzuie mbunge au mwanasiasa au tajiri kuwasaidia. Lakini kwa sasa Mkenya yoyote ana haki ya kuwasaidia MRC kwenye kazi ambayo wanaoifanya.
Kukamatwa kwa Dor kunaonekana kama juhudi za taasisi za usalama kukabiliana na kundi la MRC, ikiwa ni siku tatu baada ya msako wa alfajiri huko Kwale uliomnasa mwenyekiti wa MRC na watu wengine 38, msako uliosababisha vifo vya watu wawili. Mohamed Mahmud, KTN Leo.